Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi bwana sichoki leo. Hizi ni jumbe mbalimbali ambazo Kajala bwana akaweza kuziandika kupitia kuziposti by the way. Sio kuziandika, kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wanasema ni anamshambulia Harmonize kimafumbo zaidi. Anamshambulia Harmonize kisomi zaidi, na hii ni kutokana na ile video ambayo iliweza kupostiwa ikionyesha Harmonize akiwa anamkumbatia Kajala Masanja kule kwenye Samia Cup, lakini watu wanasema lile kumbato ni kama Kajala Masanja hakulitaka. Sasa kuna huu ujumbe ambao anasema kwamba to hurt someone, kumuumiza mtu deeply, kumuumiza mtu kwa ndani kabisa, kiundani kabisa. Na bado unamtreat au na bado unafanya vitu as if kwamba haukumuumiza. Anasema is a form, hiyo ni aina ya mental illness, ni aina ya ugonjwa wa akili. Kumuumiza mtu deeply, kumuumiza mtu kiundani kabisa, lakini bado ukaendelea kupretend na kumtreat yule mtu kama haukumuumiza. I say hiyo ni form, anakwambia hiyo ni form of mental illness. Huo ni aina ya ugonjwa wa akili. Kwa hiyo Kajala Masanja kwa tukio ambalo liliweza kutokea siku ya juzi, Harmonize kucheka naye, kumkumbatia na nini, kama vile hakuna chochote kibaya ambacho kilitokea awali. Kajala Masanja anasema huo ni ugonjwa wa akili kwa sababu Harmonize kwa mujibu wa Kajala Masanja ni kwamba alimuumiza. So anasema to hurt someone deeply and then treat them as if they have hurt you. Okay, by the way hapa kama vile sio kwamba kumuumiza mtu deeply kama vile na kuact kama na kumtreat kama vile haukumuumiza. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba na kumtreat kama vile wewe ndo walikuumiza. Anasema hiyo ni form of mental illness, kwamba kumuumiza mtu alafu yule mtu ukamtreat as if kwamba wewe ndo uliumizwa. Anasema hiyo ni form of mental illness. Kwa Harmonize ni kama alikuwa ni kama ana act kwamba yeye ndo aliumizwa na Kajala Masanja, yeye ndo aliteswa na Kajala Masanja, lakini yeye Harmonize hakuwa na shida yoyote ile. So Kajala anasema hiyo ni mental illness.